Ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mwanamke huyu aliyeonekana na Yohana alikuwa ni nani? Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Lo, mwanamke huyu naye ni nani? Kitabu hiki cha mwisho katika Biblia kinaitwa Ufunuo kwa sababu Yohana alifunuliwa mambo yaliyokuwa yameandikwa kwa kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa na kutiwa mihuri 7, kama tusomavyo katika Ufunuo 5 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzifunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Yohana alilia sana akitaka afunguliwe mihuri na atazame kilichokuwa humo, kama tunavyosoma pale pale mstari wa 4.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Masihi, mwanakondoo aliyechinjwa pekee ndiye aliyestahili kukichukua mkononi mwa Elohim, avunje mihuri yote 7 ili ulimwengu ufunuliwe kupitia kwa unabii siri za Elohim muumba wa mbingu na nchi, kama tusomavyo mstari wa 5 hadi wa 8.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Elohim zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Alipokifunua, alimjulisha mtume wake Yohana kupitia kwa mkono wa malaika, kama tusomavyo katika Ufunuo ni 1 mstari wa kwanza na hata wa pili pia.
Ufunuo wa Yashua Masihi aliyopewa na Elohim awaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Elohim na ushuhuda wa Yashua Masihi, yani mambo yote aliyoyaona.
Mtume huyu ndiye mtume aliyependwa zaidi na Masihi. Kwa hakika, kama mitume wengine waliouawa vifo vya uchungu, Yohana alihukumiwa kuchemushwa kwa pipa la mafuta yaliyochemka. Waliokusudia kumuua walipigwa na butwaa na mshangao walipomuona akitoka ndani ya yale mafuta akimsifu Elohim na bila jeraha lolote. Muujiza huu uliwafanya watesi wake wengi kuamini, na kwa ajili ya kuhofia tena kumuua, walimpeleka mbali maili kama 75 kisiwani Patmos kilicho kusini mashariki mwa Mediterranean Sea, ambako malaika wa Elohim alimtokea na kumfunulia kitabu hiki, kama tusomavyo katika mstari huo wa 9 hadi wa 11.
Mimi Yohana, ndugu yenu wa mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira la Yashua Masihi, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Elohim na ushuhuda wa Yashua. Nalikuwa katika roho Siku ya Elohim, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smurna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Heri yasomayo na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Baadhi ya yale aliyofunuliwa Yohana ni kuhusu wanawake wawili waliotofautiana sana. Wa kwanza ameandikwa katika Ufunuo 12, ila hali wa pili katika Ufunuo 17. Je, mwanamke katika unabii anasimamia nini? Kama jinsi Mtume Petro ama Kefa aliyotufunza, hakuna neno lolote la unabii ambalo limo katika maandiko laweza kufasiriwa kama mtu apendavyo. Kwa maana unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Elohim wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, neno hili ni imara zaidi na pia ni taa ing'aayo mahali penye giza. Mwanamke husimamia kanisa katika unabii, kama tusomavyo katika Wakorintho wa pili 11. Hebu tusome mstari wa pili.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Elohim, kwa kuwa naliwaposia mume mmoja, ili nimletee Masihi bikira safi.
Hili ni kanisa la Wakorintho lililofananishwa na bikira safi. Sawasawa na mfano huu, Masihi alifananisha kanisa na wanawali 10 waliotoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Katika Mathayo ni 25 mstari wa kwanza.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Katika Ufunuo 19 mstari wa 7 hadi wa 9, kanisa pia linafananishwa na biharusi. Hebu tusome ili tuweze kuelewa.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo, safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Elohim.
Kanisa pia linafananishwa na bi harusi wa mwanakondoo ambaye amevishwa vazi la kitani nzuri, safi na ing'aayo, ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Yohana pia alionyeshwa kanisa hili likiwa kama mfano wa mwanamke katika Ufunuo 12. Hebu tusome mstari wa kwanza.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Mwanamke huyu ndiye kanisa la kweli la Masihi wetu katika kipindi cha mitume. Mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua, ambayo ni mtawala wa mchana, nayo giza yote ilikuwa imeondolewa. Nuru ya neno la kweli lilipenya katika ulimwengu kama miale ya jua na utukufu wake zing'aavyo mchana. Mwanamke huyu pia, ama kanisa hili, lilionekana limekanyaga mwezi kwa miguu yake. Maana yake ni kwamba mtawala wa usiku ama nguvu zote za giza ziko chini yake. Alikuwa na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake, ambayo imesimamia mitume wale 12 wa Masihi Yeshua. Hili ndilo kusanyiko la Elohim alilolinunua kwa damu ya mwanawe, kama tusomavyo katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Elohim alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Pia tuongeze katika Ufunuo 5 na mstari wake wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Elohim kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.